Taarifa ya mradi wa ujenzi wa kituo cha mafuta cha Bin Salum kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa ndugu Ismail Ali Ussi leo tarehe 8 mwezi wa 8 2025. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuweka mazingira rafiki na bora kwa uwekezaji kwenye sekta binafsi, hali iliyopelekea kuanzishwa kwa ujenzi wa kituo cha mafuta cha Bin Salum ambapo ujenzi ulianza mwezi Januari 2025 kukamilika tarehe 25 mwezi wa 7 2025. Eneo hili lilikuwa linamilikiwa na wananchi watatu na wote wamefidiwa kwa kujengewa nyumba maeneo mengine. Ujenzi unafanyika kwa kutumia kampuni ya Sima Company Limited. Mradi unagharimu kiasi cha milioni 463,500,000 hadi kukamilika kwake. Lengo la mradi: ujenzi wa kituo pamoja na kuzalisha ajira kwa jamii ya wakazi wa wilaya ya Kishapu, kurahisisha upatikanaji wa nishati ya mafuta kwa wananchi. Gharama za mradi. Mradi huu wa ujenzi wa kituo cha mafuta cha Bin Salum mpaka kukamilika kwake umetumia kiasi cha milioni 463,500,000. Wanufaika wa mradi. Wanufaika wa mradi huu ni familia, wananchi wa wilaya ya Kishapu, hususan wakazi wa mamlaka ya mji ndogo wa Kishapu na maeneo ya karibu. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhimu, karibu ukague na kufungua kituo cha mafuta cha Bin Salum. Bin Salum, Salum Nassor.
Kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa mwaka 2025, ndugu yangu Ismaili Ali Ussi, huu ni mradi wa sheri ya Mzee Nasoro inayojulikana kwa jina la Bin Salum. Sasa nikuombe utukagulie sheri hii na baadaye ikikupendeza utufungulie. Karibu. Wilaya yetu ya Kishapu. Nikuombe sasa, wananchi wa wilaya yetu ya Kishapu wapo tayari kukusikiliza wewe na kupata maelekezo mbalimbali ambao wao watafanyia kazi. Kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, kwa heshima na taadhima, nikuombe sasa uweze kuongea na wananchi. Karibu sana.
Kwa sababu leo hii kama kule nilikotoka, ndugu zangu, kama mlinielewa vizuri kwamba nilisema leo hii tunaizungumza Kishapu halmashauri, baada ya miaka miwili mitatu mbele inayokuja tutaenda kuizungumza Kishapu ni manispaa ama jiji la Kishapu. Naomba pigeni makofi mengi sana. Na kwa nini nilisema hivyo? Sikujua kwamba kama kutakuwa na mradi huu, lakini kumbe ile maana yangu inaanza kueleweka sasa, kwa sababu mradi huu wa sheli kama mnavyouona ni miongoni mwa miradi ambayo wananchi wengi watatumia, na hata wenzetu wa wilaya, wenzetu wa halmashauri, lakini pia na wageni mbalimbali ambao wanatumia barabara hii, lakini hata sisi wananchi wenyewe ambao tunamiliki vyombo vya usafiri ikiwemo bodaboda, ikiwemo na magari ya abiria na mizigo, tutaweza kuja kupata huduma katika eneo hili. Na naamini huduma hii kama ambavyo imeandikwa pale kwamba itakuwa inatolewa masaa 24 ndani na wakati wote mafuta yatapatikana. Ombi langu kwa wananchi wa Bin Salum Oil, kwa sababu wao ni wawekezaji wazalendo na ni wazawa wa Tanzania, na ndio maana wameamua kuwekeza ndani ya maeneo yetu na ndani ya maeneo yao ambayo wanaishi. Isiwe wale wawekezaji ambao tuliwazoea huko nyuma kwamba mwekezaji anaacha pale nyumbani mzawa anaenda kuwekeza nchi nyingine, lakini wenzetu wao hawakusema hivyo. Wameenda kumuunga mkono Daktari Samia kwa dhati ya mioyo yao na dhati ya wananchi walioko hapa. Na hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, inaendelea kuleta faraja kwa sababu wananchi hawa wengi mliowaona hapa ni miongoni mwa kwamba wawekezaji wetu hawa wanaonekana ni wanaunga mkono jitihada pia za wananchi, na ndio maana wananchi mmejitokeza kwa wingi kuweza kufika katika eneo hili. Niwaombe sana tuendelee kuwapa mashirikiano.
Tuendelee kuhakikisha tunawatunzia hizi rasilimali zilizopo. Tunatambua baadhi yetu huko na mtu yoyote. Mimi nataka niwaombe sana ndugu zangu, tuwapeni mawashirikiano. Tunapoona kuna mtu anafanya uhalifu ndani ya eneo hili, basi wewe njoo kwa mhusika ambaye anasimamia kituo hiki. Hebu mwambie fulani, jana nilimuona anaanza kuvunja ukuta, fulani nilimuona nyuma kule anaanza kufuatilia jambo fulani, ili nasi tuendelee kuwapa mashirikiano na tuwape moyo wawekezaji wetu hawa. Imani yangu inavyoniambia kwamba leo ameendelea kuwekeza kituo cha mafuta, kesho na kesho kutwa atahitaji kuwekeza na mambo mengine. Na kwa bahati nzuri, wakati tunakagua eneo hili, nilikuwa namuuliza kaka yangu hapa, niwahakikishie ndugu zangu wa Bin Salum kwamba leo hii kwa vile serikali ya wilaya hapa, na namwambia mkuu wa wilaya na kamati ya usalama, tuhakikishe wenzetu hawa tunawapa mashirikiano ya kutosha na muda wote na wakati wote. Na mimi nataka niwaambie wawekezaji wetu, mashirikiano mmeshapata serikali ya wilaya pamoja na Daktari Samia Suluhu Hassan, na naamini hata wanahabari leo habari hizi zitafika katika maeneo mbalimbali, na Watanzania walio wengi wataona kwamba leo Mwenge wa Uhuru ulifika katika kituo cha uwekezaji wa mafuta kinachojulikana kwa jina la Bin Salum Oil ambalo lipo katika eneo la Kishapu. Na hata mwenyewe Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kweli na sisi tutamfikishia salamu za dhati kutoka kwenu kwamba kweli mwenyewe ataelewa kwamba kweli wenzetu wameendelea kufanya hivyo. Lakini pia niwashukuru wanafamilia nyote kwa mapenzi makubwa na mazuri ambayo mmeonyesha. Nimeambiwa hapa mote mupo na nimeambiwa kuna zawadi hapa leo, na mimi nimeridhia. Mkuu wa wilaya alikuwa akiniambia tangia sijafika kwamba tulieni mwaka 2025 umeridhia na umeridhishwa kuzindua kituo hiki cha mafuta cha Bin Salum Oil. Bin Salum oye! Wanapendeza hawapendezi? Wanameremeta wameremeti? Watawaweza kweli?
Kituo cha kuuza mafuta cha Bin Salim Muunje kimezinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, ndugu Ismail Ali Ussi, tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2025.
Mwenge Kitaifa, hii ikiwa ni ishara ya ukarimu na upendo kwa kiongozi wetu wa mbio za Mwenge kwa mwaka huu 2025. Na yeye kitu chake kinapita mahali pale na ile keki namna hiyo. Hii ni ishara ya upendo na ushirikiano na udugu, na keki ile kwa jinsi unavyoweza kuiona.